Ziko na raha. There are some things which are left, which should be left unsaid. Ukienda ukute watoto wote si wako, maisha yako utaishi aje? Wachana na kwenda kufungua fungua vivuli zingine hauhitaji. So huyu jamaa ale mtoto.
So wanaume waache kufukuzana na mambo na huyu mtoto ni nataka kujua ni kama ni wangu.
Bas, because siku ile utaenda ukute unalea watoto wawili si wako, you will never trust any lady in your life. Hata ukiwa mwingine utakuwa unamshuku. Sasa nani atakuwa na shida? Ni wewe. Stress itakuwa yako. Lea watoto, wewe unajua ni wako, wacha ikae hivyo.
Umeambiwa ni wako, ni wako.
Ni wako. Sasa unatafuta vitu zingine za nini? Na kama maisha yako ni sawa, unaenda kutafuta ukute si wako, utadu. Utaanza kulia yote stress ukikutana mwanamke huyu ukioa mwingine unafikiria bado anakucheza. You will never have happiness. I am sure it's going to be very controversial with men, but if you ask me, that is how it's supposed to be.
Msifukuzane kutaka kujua kama ni ukweli watoto ni umeambiwa ni wako?
Sisi upangwa na tunasemanga, tunasema hatupangwingwi.
Ni kule Western. Kule Western kuna msemo usema ukabaki zingende mbwoba.
Okay.
Do you know what that means?
Uh-uh.
Unajua mushroom?
Yes.
Unatafutia nini wadudu kwa mushroom? Unajua mushroom huwa na wadudu.
Eh, bas.
Unatafutia nini wadudu kwa mushroom? Chukua mushroom, pika, kula. Ukiambiwa ni wako, ni wako.
Bas.